Tukiachana na hayo, tuingie katika masuala ya afya. Huduma kwa wagonjwa katika hospitali kuu ya Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, zimelemazwa baada ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari, wauguzi na maafisa wa kliniki kususia kazi leo kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Wagonjwa katika kaunti ya Tharaka Nithi sasa wamelazimika kutafuta matibabu katika kaunti jirani za Embu na Meru. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya Chuka kaunti ya Tharaka Nithi, hospitali ambayo wakazi wa kaunti hii wanaitegemea sana kupokea matibabu, sasa imebakia mahame. Unapozuru hapa hakuna utakayekumbana naye, si mgonjwa wala muuguzi au mfanyikazi katika hospitali hii, taswira ambayo ilitufanya kutaka kujua kulikoni. Kwenye mpenyo huu tuliyekumbana naye wa kwanza ni jamaa huyu, giza likionekana kwa umbali, ingawaje ilikuwa ni mchana wa leo. Anayetukaribisha katika chumba cha wagonjwa ni Marangu Njegu ambaye ni mmoja wa wagonjwa wachache waliosalia hapa. Chumbani anajipatia lishe. Alikuja hapa siku 4 zilizopita, lakini hadi sasa anasubiri kupokea matibabu.
Nilipofika hapa nikaandikiwa barua ya x-ray, na mpaka wa leo x-ray hakuna.
Ni maumivu anayolazimika kuvumilia, sijue huduma zitapatikana lini. Ni masaibu sawa ya yeye na wenzake watatu ambao pia hawajapata wa kuwahudumia. Katika pitapita zetu tumebaini kwamba wanne hawa ndio pekee wamebakia hospitalini humu, ishara tosha ya jinsi mambo yalivyosambaratika hapa. Mzee Matthew Mutheu akiwa amelemewa na maumivu na ukongwe amesalia kitandani akitumai atapata wa kumsaidia.
Kuwa na taabu ya kutibiwa kwa kuwa hakuna dawa ilikuwa hapa.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wauguzi na madaktari tawi la Tharaka Nithi Kenneth Michemi, wa kulaumiwa ni serikali ya kaunti kwa kukosa kulipa mishahara yao mapema kama ilivyonakiliwa kwenye katiba, na vilevile mazingira duni ya kufanyia kazi sio tu hapa Chuka lakini katika hospitali zote katika kaunti hii ya Tharaka Nithi.
We have heard them talk in the media very arrogantly, telling us to resign and go to other counties if we are not willing to work in this county. And we are saying that is very unfortunate.
Wagonjwa wengi ambao walikuwa hapa wanadaiwa kuondoka mmoja baada ya mwingine kutafuta huduma za matibabu katika kaunti jirani za Embu na Meru. Francis Mtalaki, KTN Leo.